Na historia ya usomaji wa habari na ustawi wa vyombo vya habari nchini haiwezi kuandikwa bila kutajwa na kujumuishwa kwa mwanahabari mashuhuri Willy Mwangi. Msomaji huyo stadi wa habari alitawala anga za usomaji wa habari kwa karibu miongo mitatu na alitekeleza jukumu muhimu katika vituo mbalimbali vya habari humu nchini na nje ya taifa hili. Mwanahabari wetu Gichuki Wachira aliandamana na mwanachama wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la utangazaji nchini KBC kumzuru mwanahabari huyo mkongwe na kusherehekea mafanikio katika tasnia ya uanahabari. Tizama.
Jumamosi alasiri, baadhi ya wanachama wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la utangazaji nchini KBC wakiandamana na wafanyikazi wa Maya Gardens na uongozi wa jamii ya Ndia walimtembelea mwanahabari mkongwe aliyestaafu Willy Mwangi. Mwanahabari huyo ambaye alifahamika zaidi kwa usomaji wake stadi wa taarifa za habari alivuma na kutawala anga za usomaji habari kwa karibu miongo mitatu, hasa baada ya kuanzia taaluma yake katika shirika la utangazaji nchini KBC mwaka 1983, wakati huo likijulikana kama Voice of Kenya. Na je, Willy Mwangi ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 74 alitambua vipi na kukuza talanta yake katika usomaji wa habari na kujizolea umaarufu mkubwa?
There's a lady, her name was Angela, and she was the one who inspired me into broadcasting. She came up to where I was playing the disco, and she told me, "Willy, you look fabulous, and why don't you try broadcasting?" I said, "What?" "Yeah, you can make a good newsreader. You're handsome, you can appear nicely on television." And I said, "Yeah, okay, okay." Kumbe, it would come to pass.
Kabla ya kujiunga na wanahabari, Willy Mwangi alikuwa akifanya kazi katika sekta ya benki.
We called all bank workers out on strike in August 1975. We got arrested, and remember that was the time of Jomo Kenyatta, the late, and we were remanded at Shimo La Tewa prison, maximum prison.
For how long?
9 days. I don't want to talk about what we went through in prison.
Baada ya kupoteza kazi ya benki, Willy Mwangi alihamia jijini Nairobi kutafuta kazi ambapo alijiunga na bendi mbalimbali za mziki kama mwimbaji.
I got various contracts with bands in Nairobi, and that's how I made my extra money. And I even left the auctioneering firm and concentrated now on music. So it was when I was still playing music, that's when I met Anthony Nyundo Beans, and he introduced me to the late William Wambua in KBC Newsroom. And before you could say Jack Robinson, I was in KBC Newsroom.
Taaluma yake wanahabari ilianza mwaka 1983 na kunawiri na kumfanya kuzuru maeneo mbalimbali nchini na nje ya nchi, huku akitambua hatua muhimu zilizopigwa katika sekta ya wanahabari.
Moi could move to over. But one day I tried to count, but I lost count. Now take for example, we're in Lanet for the passing out parade. In a few days later, we at the Nakuru Agricultural Show. From there, we traveled by road to Kabarnet. There's another agricultural show. On the way back to Nakuru, we passed through Kimalel for the goat auction. We go back to Nakuru. 2 days in Nakuru. Next day, we are in Nairobi. In Nairobi, we are told we have to fly to Harare, Zimbabwe. Within a week, we fly to Harare for the Commonwealth Summit. 3 days, come back to Nairobi. We are told we have to go in advanced team to Garissa. We fly by chopper to Garissa. We wait for Moi there.
Next day he's holding 3 or 4 public rallies. At the end of those, we are told tomorrow you have to be in Moyale. From Moyale to Marsabit. From Marsabit back to Nakuru. We land at Kabarak Airstrip. From there, we are told an advanced crew will be traveling to Iran.
Wanachama wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la utangazaji nchini KBC walitoa wito kwa baraza la kitaifa la kuwashughulikia mashujaa nchini kuwatambua wanahabari wakongwe nchini.
As people come from the media, let me first say that we bring you a message of goodwill.
Thank you.
And we wish you all the best.
These men still have so much to tell the world. I think we have benefited as professionals. We have been told what to avoid, in terms of preparation. But most important, even to know that you are putting all those thoughts into a book, which we will also grace to launch and have the book autographed.
Every generation defines its heroes. This generation will define our heroes by joining the dots looking backwards.
Gichuki Wachira, Darubini.